Nataka uchukue notebook yako. Umesikia mimi ni mwalimu, ha? Sikia mchungaji amekwambia mimi ni mwalimu. Kwa hivyo lazima uhakikishe ya kwamba umeweka Biblia yako, alafu vile vile pia umeweka notebook yako. Maana nitakayoyafunza hapa leo itakusaidia wewe kuelewa mambo mengi, kwa nini mambo mengine yanachukua muda sana kufanyika, ama jambo hili kwa nini linachukua muda sana kufanyika, na ni nini wewe unahitaji kufanya kusudi liweze kufanyika kwa haraka. Maana mimi nimeliombea jambo hili kwa miaka mingi sana, toka nikiwa teenager, nikiwa shule ya upili, maana niliokoka nikiwa na miaka 13 na kabla sijaenda hata shule ya upili. Kwa hivyo nilipoenda shule ya upili nikaingia CU, na wakati huo tulikuwa tunapokea magazine fulani ilikuwa inaitwa The Herald of His Coming. I don't know kama kuna mtu hapa aliwahi kukumbana na hiyo magazine. Pastor Luganja ulikumbana nayo? The Herald of His Coming. Nilipokuwa nasoma ile The Herald of His Coming ikanitia msisimko sana, kwa nini mambo haya hayawezi kufanyika kwa kanisa la leo? Na nikaanza kufunga na kuomba. Saa zingine navunjika moyo, nawacha, lakini Mungu anakuja ananikumbusha tena. Sasa leo nataka kuongea juu ya siri ya uvuvio, siri za uvuvio. Sio siri ya, siri za uvuvio. Kwa Kiingereza inakuja vizuri, inasema the secret to revival. Sio secrets of revival, the secret to revival. Mwambie mwenzako siri za uvuvio, ama siri zinazopelekea kufikia katika uvuvio. Sasa kwanza, uvuvio ni nini? Uvuvio ni nini? Revival. What is revival? It's renewed passion for God. Kwamba unakuwa na mwamsho mpya kwa Mungu. Unamtamani Mungu. Lakini pia sio uamsho mpya tu wa kumtamani Mungu. Uvuvio, it's deep repentance. Kuna toba ile ya ndani. Unajua zingine tunatubu, Bwana nisamee, baada ya wiki mbili umerudi. Unaona? Bwana nisamee, ukienuka hapo, baada ya siku mbili usharudi tena, baada ya siku tatu watubu tena. Uvuvio unaleta toba ya ndani, deep repentance, natoka ndani. Yaani mpaka ukiangalia kile kitu ambacho ulitubu kwa ajili yake hutaki kabisa kurudi kwa hicho. Alafu uvuvio tatu is increased spiritual awakening within individuals or community. Ya kwamba kuna ongezeko la uamsho ule wa kiroho ndani ya mtu binafsi na katika jamii. Jamii inaweza kuwa kanisa, inaweza kuwa hapa Kilifi, inaweza kuwa nchi nzima, lakini mara nyingi inaanzia mahali padogo uvuvio, alafu unaanza kutembea. Wacha tuseme ndani ya mtu binafsi na ndani ya kanisa. Nikiwa miaka 16, nikiwa shule ya upili, nilihisi uvuvio kwa lile kanisa ambalo nilikuwa wakati huo, na alikuwa kanisa ambalo lilikuwa na mambo ya kiroho sana. Mimi nimelelewa katika kanisa la Jeshi la Wokovu. Kabla sijatoka huko nikaenda Sanctuary. Na nikahisi nahitajika kwenda pale katika lile kanisa kila Ijumaa usiku na kufanya maombi. Nikiwa na miaka 16. Nikachukuana na kulikuwa na askari pale katika ile, ndio alikuwa kama caretaker.
Na yule askari hakuwa kwamba ameokoka sana vile, alikuwa na uokovu lakini alikuwa bado haja. Yule askari akawa ananijoin. Tukifanya maombi pale katika ile kanisa la Jeshi la Wokovu pale Likoni. Kwa napiga maombi pale, alafu kuna rafiki yangu mmoja alifariki, yule kipofu yule Msioki alikuwa akihubiri pale Feri na Kinanda. Akanijoin, akatujoin. Tukawa tunapiga maombi pale. Muda si muda watu wengine wakaanza kuja. Muda si muda ikawa ni service, full service. Watu wanajaa, watu wanatoka mbali mpaka makanisa mengine wanakuja kufanya nini? Kuja kuomba pale kila Ijumaa. Naona nilikuwa ni viongozi, mpaka viongozi wa kanisa pia wakaanza kuja kuomba. Watu wakawa wanakuja pale wanakombolewa, watu wanauishwa, watu wanasikia kwamba wanataka kutembea na Mungu. Lakini I was not in control. Mimi tu nilienda kuomba. Bwana asifiwe. Nilienda kuomba, watu wakaanza kuja, wengine wakaja wakawa wanahubiri. Ndio nilikuwa napatiwa nafasi za kuhubiri hapa na pale, lakini nilikuwa mchanga kimiaka. Basi hivyo hivyo ikaenda ikaenda, nikaa kama miaka kama miwili mitatu hivi. Unaona? Nafikiri mimi nikaenda boarding na mambo tu yakaendelea kusambaratika pale mpaka kaisha hivyo. Unajua wengine wenu katika maisha pia mme experience kitu kama hiyo saa zingine. Kitu kinafanyika, msikia watu wanavuviwa, wanakuja, nafanyika, na Bwana anafanya jambo fulani pengine kwa mwaka, miaka kadhaa, alafu dosari fulani linaanza kutendeka. Alafu mambo yanaharibika. Nataka tuende katika kitabu cha Zaburi ama 85 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 85 kuanzia 1 hadi 7. Inasema, Bwana umeridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo. Umeusamehe uovu wa watu wako, umezisitiri hatia zao zote. Umeiondoa ghadhabu yako yote, umerudi na kuuacha ukali wa hasira yako. Mungu wa uokovu wetu, uturudishe, uikomeshe hasira ulionayo juu yetu. Je, utatufanyia hasira hata milele? Utadudumisha ghadhabu kizazi hata kizazi? Je, hutaki kurudi na kutuuisha watu wako wafurahie? E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe uokovu wako. Amen. Zaburi hii ya watoto wale wa Kora, the sons of Kora, ni zaburi ya maombi na kumlilia Bwana kwa ajili ya uvuvio, kumlilia Bwana kuweza kurudi na kutoka katika hasira yake na ghadhabu, ili kuweza kutenda jambo jipya, kuvuvia, kuuisha watu wake, ili watu wafurahie tena, watu wafurahie tena. Maana katika uvuvio kuna furaha. Sema, in the presence of the Lord there is fullness of joy. At his right hand there are pleasures forevermore. What revival is not? Uvuvio, unajua watu wanasema uvuvio, lakini uvuvio sio hii. Hii na kwenda kuongea. What revival is not? Uvuvio sio revival meetings. Tunaelewana? Yeah. Spiritual revival is not revival meetings. Na sisemi revival meetings ni mbaya, lakini revival meetings sio uvuvio. Nataka kukufundisha uelewe uvuvio wa kweli unafanya kazi namna gani. Revival meetings tunaweza kufanya revival meeting, but revival meetings watu wanakuja wanasisimuka kidogo nini na nini wanaenda, kisha watu wanarudi katika mambo yao ya kawaida, kila kitu kinarudi katika hali ya kawaida. Unaona? Hiyo sio spiritual revival nayoiongea. Spiritual revival is not active church activities. No, church activities are good. Mimi nasimamia department katika ile kanisa letu la watu zaidi ya 5,000. Nasimamia department ya ushauri.
Hiyo department iko na zaidi ya watu 70. Hiyo department ya ushauri iko na zaidi ya watu 70. Washauri na saa pale ambao wanasaidia watu. Na tunamtumikia Bwana pale. Kuna wengine ni waimbaji kanisani, wengine wanafanya protocol, wengine wanafanya security, wengine unaona? Church activities, kuomba ni nzuri. Ibada, tumefanya ibada hapa, tumeabudu, tumesifu, ni vizuri. Bible study ni nzuri. Kutoa ni vizuri, na Biblia inasema tutoe. Kufanya uinjilisti kule nje ni vyema na ni vizuri. Lakini nataka tuelewe ya kwamba revival is not church activities. Kwa sababu unaweza kujumuika ukaingia ukapotelea huku huku ukijumuika kumfanyia Mungu kazi. Unaona? And thinking ya kwamba wewe umevuviwa kwa sababu unatumikia Mungu. Revival is not church. It's not church activities. Spiritual revival is not spontaneous prophecies or manifestation of the gifts of the Holy Spirit. Ya kwamba uvuvio ule wa kiroho sio kutoa unabii ama wakati vipawa vile vya Roho Mtakatifu vinakuja kutenda kazi. Roho Mtakatifu anaweza kuachilia vipawa vyake anavyotaka wakati anaotaka, watu wakaponywa, watu wakasemewa unabii, lakini hili haimaanishi ya kwamba sasa ule ni spiritual revival. Ndio, katika spiritual revival tendo hilo linaweza kutendeka na hivi vingine vyote ambavyo nimevitaja, but sometimes we confuse, tunachanganya kuona kwamba wakati mtu amesimama hapa na yuko na kipawa cha unabii, anaona shida zako ni gani, anakuinua na kutaja jina, anatumia kipawa kile cha word of knowledge na anakuambia mambo yako. Sasa wakati huo, wakati Bwana Roho Mtakatifu anatembea na anamtumia mwanadamu ambaye ni mtumishi wa Mungu, wakati mwingine watu wanafika mahali kila mtu anataka, anaomba Bwana amnenee yule mtumishi ili naye pia apate neno, na anapopewa lile neno anaona ni kama ambaye sasa amevuviwa kabisa. Ama tunaona vipawa ni haki yetu, maanake kuna vuguvugu saizi linaloendelea katika mwili wa Kristo, vuguvugu la unabii. Unasikia kama yule mtumishi wa Mungu ni nabii anaweza kutabiri, basi yuko na nguvu kushinda watumishi wa Mungu wengine. Mpaka walimu siku hizi tumedharauliwa, na ndio tunaochambua neno hili tukawalisha chakula. Wachungaji wanaanza kudharauliwa sasa, wengine pia wanajibandika, mtu anajiita prophet pastor ili kidogo watu wapate kuvutiwa na ile prophet. Sasa uvuvio is not titles. Hata ukajiita apostle, hiyo si uvuvio. Bwana asifiwe sana. Tusichanganye mambo kabisa. Hiyo si uvuvio. Sasa mtu anapotoa unabii haimaanishi sasa ati sasa huo ni uvuvio wa kiroho. Si uvuvio. So nimesema uvuvio sio revival meetings. Uvuvio sio mambo yanayofanyika kanisani tunaofanya moja mbili, hiyo si. Na uvuvio pia si unabii ama vipawa vya Roho Mtakatifu vinapofanya kazi, huo sio uvuvio. Ijapokuwa wakati wa uvuvio vitu vyote hivi vinaweza kutendeka na zaidi, lakini uvuvio sio hiyo. Sasa sitaki uchanganyikiwe, manake watu siku hizi wamekuwa hawamakiniki. Akiona kanisa hakuna unabii, hakuna achapwi power, anataka kwenda kutafuta anaenda kutafuta power. Anaenda kutafuta power mahali, alafu kule anachanganyikiwa, anaambiwa nyota yako imepotea. Na twapenda sana kuambiwa nyota yetu imepotea. Sisi hatuna haja ya nyota kama Wakristo, tuna Yesu ndani yetu. Sasa nyota ya nini? Nyota iko huko mbinguni. Sisi tuna Yesu. Tunaelewana? Lakini tuna Yesu, tuna Roho anaishi ndani yetu. Nyota tunahitaji ya nini? Tuko pamoja? Nyota unahitaji ya nini? You don't need a star. You only need Christ. I can do all things through Christ who lives in. Did it say I can do all things through the star that iko hapa ndani yangu? The Bible doesn't say so. Sasa tunapotea, Tunatafuta vitu vingine alafu tunajipata kwamba tunaingia katika mitego ya kuchanganyikiwa. So why do we need revival? Kwa nini tunahitaji uvuvio? Kwa nini tunahitaji uvuvio? Namba moja, kwamba uvuvio restore spiritual passion, restoring spiritual passion. Revival corrects apathy, reawakening love for God and overcoming religious boredom. Ya kwamba uvuvio hutoa ule uchovu wa kiroho. Unajua, unaweza kuwa unakuja kanisani na kuwa routine. Unakuja, unaomba, unatoa, unasoma neno, unasikia neno, unaenda. Unangoja kuja Jumatano, sijui kuna ibada gani. Unakuja Jumapili. Sasa ile routine saa zingine inafika mahali unakuwa na ile inaitwa mazoea, spiritual apathy. Tunaelewana? Unakuwa na yale mazoea. Unamzoea Mungu. Unaona? Unaona hivi vitu ndivyo vinavyoniwezesha mimi kuwa na Mungu. Sasa revival corrects hayo mazoea. Alafu reawakens love for God, inakupatia, inavuvia, inaamsha ule upendo wa Mungu. Katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana inaongea juu ya kanisa la Waefeso ambalo linasifiwa sana, kanisa lile ya kwamba lilikuwa limefanya kila kitu sawa, lakini linaambiwa ya kwamba lilikuwa limepoteza upendo wake wa kwanza. Sasa uvuvio unakuja kubadilisha na kuregesha. Kanisa la Laodicea, ukienda kusoma katika sura ya 3, kanisa la Laodicea ambalo ndio linaambiwa ndio hili kanisa letu, kanisa lenye utajiri. Unajua makanisa kule zamani walikuwa hawana majengo kama haya. Miaka hiyo watu walikuwa wanaabudu kwenye nyumba za watu. Ukisikia kanisa la Thesalonike ama Wakolosai usifikirie ati nyumba. Ni watu walikuwa wanaabudu, kulikuwa na kanisa nyingi ndogo ndogo, sehemu nyingi za nyumba za watu. Ndio maana unamsikia Paulo anaandika akisema na kanisa lililoko katika nyumba ya Theofila. Unaona? Kwa sababu kanisa lilikuwa ziko katika nyumba za watu. Sasa hili kanisa letu lina utajiri. Watu wanavaa vizuri, kuna vyombo, watu wanapiga. Unaona? Kanisa la Laodicea linaambiwa ya kwamba lina macho lakini halioni. Unaona? Na Yesu analialika akasema niko mlangoni nabisha, atakayefungua. Sasa hii watu waitumia kwa crusade. Lakini ile andiko limeandikiwa kanisa. Atakayefungua mimi na nitaingia na kukaa naye na kula naye. Alafu anasema kwamba njooni niwapatie ile Asaph ili iweze kufungua macho yenu. Maana yake muna macho lakini hamuoni. Ni vipofu. Yaani mwaona lakini hamuoni ile inavyotakikana mambo yale ya kiroho. Sasa uvuvio unakuja kutusaidia sisi ku overcome religious boredom. Maana tunaweza kuja tunasema sisi ni wa kiroho, tukafika mahali tukaingia sasa katika nini? Boredom. Yaani tuko tutafanya vitu tu. Na kama wewe ni Mkristo wa kweli, hata mchungaji anaweza kuambia saa zingine twaboeka, hata sisi watumishi waboeka, hakuna jambo lolote jipya, watu ni wale wale unasukumana nao saa zingine. Waambia hivi, mara mtu ashaokoka, kesho ameanguka. Wasikie uchukue fimbo umchape. Wasikie maneno. Unaona? Sasa ile boredom, na wewe pia kama mshirika unakuja unaona hii imekuwa kawaida sana. Sasa uvuvio unarekebisha hiyo. La pili, uvuvio unakuja kudeal na dhambi. Kudeal na dhambi na ile hali ya ulegevu. Uvuvio ina deal na hiyo dhambi na ile hali ya ulegevu. It forces a confrontation with hidden sins and bringing deep repentance. Unajua tunaweza kuwa tumekaa hapa, lakini wewe kuna mambo unafanya ambayo hayalingani na inaleta kanisa la Kristo lioteshewe kidole. Watu wanasema kama yule pia ni mwokovu na anaenda katika lile kanisa, basi huko mbinguni nendeni wenyewe, mimi sikutaki kwa sababu yako wewe. Wewe sisi kanisa halijui, lakini kuna watu wanajua kwamba kuna hidden sin. Sasa uvuvio unaleta hiyo confrontation. Unaona? Inakuja ile confrontation katika roho yako ya wewe kudeal na hidden sin. Wakati uvuvio unapiga vizuri, Ule wa kweli utapata mtu anaona sasa siwezi tena, siwezi tena kuendelea na uhusiano huu na bwana ya mtu, siwezi tena kuendelea na hii corruption ya hii tenda ambayo nimepata ya county ambayo kuna corruption na mimi nimeokoka. Ikae hizo pesa sizitaki, mimi ni wa Yesu. Uvuvio unaleta hiyo confrontation. Lakini ukisikia mtu yasema sitachukua ile tenda alafu nitatoa fungu la 10, hakuna, bado huja kuja katika ile confrontation ya dhambi hivi. Yaani hujaminyana na roho ndani hapo mpaka akakupiga miereka roho akakuangusha, ikabaki tu wewe utubu. Uvuvio unakuja kukuletea hiyo. Unaona, uvuvio unakuja kukuletea hiyo tabia ambayo umekuwa unafanya, unaongea uongo kila mara, uoni kama ni shida. Hai, ni uongo uongo kidogo kidogo tu. Uko wapi? Ah, niko hapa Kilifi Town na bado uko huko Mariakani. Unaona? Na uoni kama ni shida kubwa. Na kuna Wakristo tu wana uongo uongo tu mdogo mdogo, hata wasikii kuhukumika ndani yao. Uvuvio confronts that. Unaona? Ukija uvuvio wa kweli, unafunguka macho, unaona hii ni dhambi. Hii itanifanya nikose mbingu. Confrontation na ile dhambi. Kijana ambaye akiboeka anakwenda pale kwenye mtandao, anaingia kwa pornography, anaangalia, anaangalia, anapiga punyato. Uvuvio unakuja kuconfront. Unapata mtu anakuja, hata ikifika jioni simu anaweka kando, ama anasikiza neno sasa. Anaingia pale anasikiza neno. Kisikia mvuto, hapana, hiyo siendi. Toba ya kweli imefanyika katika moyo wake. Uvuvio unakuja kuleta kama deep repentance. Deep repentance. Alafu uvuvio unaturudisha kwa Mungu. Returning to God. Not in a religious way. Unajua tunaweza kuja kanisani hapa tukafanya mazoea hapa. Sisi ndio tunamwalika Mungu. Ati tunamwalika Mungu katika ibada. Unasikia hiyo? Ati tunamwalika Mungu katika ibada. Mungu haalikwi. Mungu yuashuka mwenyewe. Wakati watu wameandaa mioyo, Mungu anashuka mwenyewe, anapiga kazi yake. Amen. Lakini sasa kwa sababu tumemzoea Mungu, tunafanya mambo kawaida, na si hapa kanisa naona kwingi, hata kwetu unafika mahali watu wanamzoea Mungu. Mtu anakuja kanisani kama alikuwa na deal na kesi fulani, kama nimeletewa, nikasema hiyo kesi mimi sitaki kuingilia. Maana mimi nikiingilia mimi nitadeal nayo katika njia nyingine, ambayo siende kuongea na yule ndugu fulani. Ndugu amekuja hapa, ameingia sijui department fulani, ametongoza hapo kama wadada kama watano. Na kila mdada anamwahidi atamuoa. Kanisani wewe wafanya vituko hivyo. Atoke hapo ende department nyingine, anategea tegea wale wamama ambao wako single na wanakaa ni kama ambayo wameendelea, yuko na gari lake, hao ndio anawavizia. Unaona? Sasa kesi ikafika, mkubwa wa department mmoja akasema, bwana huyu aniharibia hii department bwana. Kapeleka habari pale kwa pastor, anambia Dani, si umsaidie huyu. Akasema huyu hataki ushauri huyu. Huyu si mambo ya ushauri. Huyu amemzoea Mungu. Na nyinyi ndio mnamtuleta hapa, mnamweka sana hapa hivi vituko vyake. Huyu anataka apigwe ile inaitwa reality. Na sasa zingine kuna watu wanakuja kanisani, unafika, na naamini ya kwamba hakuna mmoja wenu hapa, unakuja unafika kanisani unafanya mazoea na dhambi. Unakuja kanisani ni mahali pa kuja kusema Mungu nisamehe, unajisikia ni kama ambaye umepewa aspirin kidogo na Panadol, unaenda alafu unarudi yale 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 mambo. Na sisemi ya kwamba sote ni wakamilifu, hapana, bado tunatafuta ule utakatifu wa Mungu, lakini uvuvio utakapopiga katika moyo wako, kuna vile ambavyo unaregea katika Mungu. Mazoea na Mungu yanaisha. Unaanza kuogopa Mungu kikweli. Kama ni katika ndoa ile, kila mara unamtishia mwenzako, kumetokea ugomvi kidogo, mimi nitarudi kwetu, mimi nitarudi kwetu. Ugomvi umetokea, nipe talaka ama nitakupa talaka. Na Bwana ndio unasema aliwaunganisha nyinyi. Uvuvio unapopiga kikweli, kila mtu anajua department yake vizuri.
Mwanamke ambaye ameokoka anajua kwamba anatakana asubmit. Na kusubmit si kwamba umekanyagiliwa, sivyo Biblia inavyosema. Inamaanisha ujielewe sehemu yako, na mwanamume anajua sehemu yake kama kiongozi wa nyumba. Hakuna mabishano madogo madogo anaofanya mpaka uwepo wa Mungu hauwezi kukaa katika lile boma. Maanake mtu amekwenda akapewa elimu huko nje, sasa anakuja anataka kuileta katika ile nyumba. Uvuvio wa kweli unapiga hiyo, inabomoka. Watu wanajua majukumu yao. Hatuanzi kushindana mpaka maombi tukiomba hayasikiwi. Mnapata mmestagnate, mnaenda sababu ya nini? Ya mambo kama hayo. Returning to God. It brings believers into a close, intimate relationship with God. Kanisa alingoji mpaka siku ile kuna siku ya maombi, wakati uvuvio wa kweli utakapokuja. Kanisa alingoji hadi siku ile ya maombi ndio watu wanakuja kuomba hapa. Mchungaji anakuja hapa, amekuja shughuli zake, anapata watu wako hapa kama 10 wanapiga maombi. Watu wanapiga sala. Mtu anatoka kazini kwake huko anasema wacha nichukue kama jisaa moja nikimbie pale kanisani nikapige sala. Unaona? Uvuvio wa kweli watu wanakuja, ile intimacy, kuna kiu fulani mtu anakuwa nayo na Mungu. Unaona? Yuko kazini lakini anapiga hapa, anafanya accounts zake hapo, lakini hapo kando kuna Biblia. Kidogo kidogo Roho anamwambia fungua Biblia mstari fulani hapo, nenda, anapiga chapter fulani, anapata neno fulani, revelation inakuja, anaendelea na kazi. Yaani kuna ile intimate relationship with God. Our consciousness, dhamira yetu sasa inashikwa, inamfikiria tu Mungu, inamfikiria tu Mungu. Twende katika Timotheo wa pili 3:1 hadi 7. Timotheo wa pili 3:1 hadi 7. Uone vile Biblia inavyosema pale. Timotheo wa pili 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 7. Inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho, na ndio hizi, kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Sio hiyo? Wasiopenda kufanya nini? Hawataki kusuluhisha mambo. Na ndio maana ukienda katika law courts ya Milimani, divorce rate inaendelea kwenda juu. Na wanaotaka divorce, wanaotaka talaka waliozwa makanisani. Unaona? Sababu watu hawataki nini? Suluhu. Ukiwaambia njooni mketi nisikize, nasema hapana, mimi naja umshurutishe. Mwingine alikuja kwangu na mke wake, anipigia simu, mimi nimekuja katika huu ushauri, umwelezee huyu mke wangu kwamba mimi nimechoka, nataka talaka. Nikamwambia mimi kama mshauri wa Kikristo, mimi siongozi watu kupata talaka, tafuteni mtu mwingine awasaidie kufanya. Mimi nasuluhisha watu warudiane. Unaona, hiyo ndio kazi yangu Mungu alioniita, the ministry of reconciliation. Mimi siji hapa kuwabomoa. Unaona? Lakini hapa sasa nasema wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Kwa hivyo kama wewe ni mkali sana mpaka watoto, vile pastor alikuwa anasema ukiingia watoto waenda chini ya mvungu, basi uko hapo katika mambo ya siku za mwisho. Jiangalie sana. Wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa hapa ndio sisi hapa tunaingia. Aya ya 5. Wenye mfano wa utauwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, sijajuta toka niokoke. Haleluya. Niko mzima. Lakini ndani yale mambo yanayoendelea. Wenye mfano wa utauwa. Having a form of godliness. Yaani uko na mfano wa kiungu, uko na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao utasikia Wale waongo bwana. Watu wanaosema watu ni waongo siku hizi kwamba nguvu za Mungu hazitembei, ni uongo mtu akiponywa, si watu ambao wako kule duniani wengi wao. Wengine wako makanisani tu. Yaani huo ni uongo bwana. Sasa the fact ya kwamba kuna counterfeit doesn't mean God does not move. Kwamba kwa sababu kuna manabii wa uongo na walimu wa uongo, haimaanishi kwamba sasa ya Mungu tuseme sasa Mungu aponye tena, Mungu atoe unabii, Mungu afanye hivi. Mungu bado yafanya, lakini ni wewe uwe na discernment, ujue hii ni ya Mungu, hii si ya Mungu, hii ina uongo, hii ni familiar spirit. Sasa ni kupitia Roho wa Mungu aliye ndani yako atakujulisha, kuonesha hii si ya sawa na hii ni ya sawa. Alafu inasema hao nao ujiepushe nao. Gani hao? Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu za Mungu, hao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kumbuka yule ndugu niliyokuambia hadithi yake, ndio huyo sasa yuingia hapo. Kuvizia vizia wamama haona ambao hawako stable katika mambo ya kiroho, wako hapa. Wewe sasa ni kuangalia tu ni nani ambaye nitavizia nyakue, unaona? Alafu inasema katika mstari wa 7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Wakijifunza siku zote, siku zote, ever learning but never coming to the knowledge of the truth. It's a very sad reality ya kwamba wewe uko na mtoto ameenda standard 1, ameenda nursery, sijui mnaita pre-unit siku hizi, wakati wetu haikuwa hiyo pre-unit, akamove akaenda sijui standard grade 1, akamove akaenda grade 2, akamove. Mimi niko na msichana wangu naenda hizo zote, mwingine yuko form 4, mwingine yuko university sasa amemaliza mwaka wa kwanza, anataka kuingia mwaka wa pili. No, hebu niambie wewe ungekuwa na mtoto ambaye toko aingie grade 1 haya asongi. Yuasoma, yufanya mitihani lakini asongi, hashiki kitu, yuko tu pale. Wewe ungesikiaje kama mzazi? Nasikia uchungu, si ndio? Sasa Biblia inasema wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Watu kama hawa unawapata makanisani. Wanajifunza kila siku, wanapigwa neno, kesho conference inaitwa nini. Lakini jiulize wewe, mwaka mmoja ukimaliza, fanya hesabu, nimefunzwa mambo mangapi? Na ndio maana nasema kuwa na notebook, unaweza kujua nilifundishwa nini January mpaka sasa. Alafu uangalie mimi nimesonga kiasi gani ama bado niko pale pale. Unaona? Lakini kama wewe uko tu unajifunza lakini hahuji katika ufahamu wa kweli, basi kuna kasoro, kuna kasoro. Na ili tufikie katika uvuvio, lazima tuweze kushinda mambo kama haya. Wacha niwapatie mfano wa uvuvio, uvuvio wa Afrika Mashariki ulikuwa unaitwa Kututendereza Yesu Revival. Wangapi wenu mlisikia uvuvio huu? Tukutendereza Yesu Revival. Ulianzia kule Uganda mwaka wa 1929 na ukasambaa kama moto Afrika ya Mashariki. Uvuvio huu ulikaa kuanzia hiyo mwaka wa 29 mpaka miaka ya 70. Unaona ni miaka mingapi? Karibu miaka 50 na mpaka miaka 70. Wengi wa hawa wahubiri, hata vuguvugu la Pentekote lilitoka katika huo uvuvio. Huo uvuvio ulianzia katika Anglican Church kule Uganda, lakini vuguvugu la Pentekote lilitoka katika uvuvio. Wahubiri wengi wakubwa wakubwa wa Kenya ambao walianzisha Pentecostal churches kama kina Apostle Mrima, kina Kitonga, Bishop Kitonga, kina Jokayo walioanzisha Deliverance Church walitoka katika uvuvio huo. Huo uvuvio huo. Ndio utapata watu wengi hao wakubwa wakubwa wahubiri ambao sasa walikuja kuanzisha makanisa yao walitoka katika huo uvuvio. Lakini matokeo yalikuwa nini? Uvuvio huo ulikuwa na alama fulani.
Watu walikuwa wanakiri dhambi hadharani. Watu walikuwa wanakiri dhambi hadharani. Watu walikuwa na moto wa kuweza kwenda kumuhubiri Yesu kwa watu wengine. Siongei juu ya kuhubiri ati ukafikiria ni kuweka crusade, na crusade ni nzuri. Hapana, watu wenyewe kibinafsi. Ukiwa unafanya kazi ofisi fulani, watu wanajua umeokoka, yule ameokoka, na unawahubiria wale wenzako. Masokoni, barabarani, watu walikuwa wanamnena Yesu. Unaiona kama hiyo ikifanyika sasa. Unaona picha sasa ya uvuvio vile ninavyoongea. Leo hii watu wako maofisini, hata watu hawajui kama umeokoka. Watu wasikia, yule ndugu basi nilimuona kanisani kule. Sasa yule wao ameokoka hivi pia. Kwa sababu haujajitangaza. Sasa uvuvio huu ulikuwa na hiyo. Kama wewe ni mwanafunzi darasani, watu wanakujua wewe umeokoka pale. Kwa sababu wewe mwenyewe umeenda kuelezea watu, umechukua muda. Mwalimu kama hajaingia, ushachukua muda, umechukua mtu mmoja umemwelezea juu ya Yesu. Mkitoka lunch tayari unamwambia bwana nataka kukuona, twende tukale lunch pamoja. Umemwelezea juu ya, kulikuwa na huo moto. Alafu kulikuwa na intense fellowship. Watu walikuwa wanakuja kufanya ushirika, ni manyumbani, ni kanisani, watu walikuwa wanafanya ushirika. Matokeo yalikuwa nini? Lasting spiritual, moral and social changes. Kulikuwa na mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kitabia, mabadiliko hata katika jamii. Watu walikuwa wanaona mabadiliko ya kweli. Mabwana ambao bibi zao walikuwa wameokoka, wake zao wameokoka, walikuwa wanaona kweli huyu mke wangu ameokoka. Sikubahatisha, huyu ameokoka kweli. Mpaka mume anamheshimu mke wake. Anasema nenda kanisani. Ikifika wakati wa kanisa, nenda kanisa kabisa. Mimi kanisani na mimi na wewe hapa, mimi nenda kanisa. Maanake anaona huyu ameokoka kweli, si kujifanya. Kama ni mke anaona bwana ameokoka kweli. Sasa mtu mmoja anaitwa Charles V. Taylor anaandika juu ya uvuvio huu. Anasema nini? Unajua Charles V. Taylor anasema worldly business people would employ saved East Africans in their homes and businesses because they could completely trust them and rely on them to work hard. Ya kwamba walimwengu walikuwa wanaandika kazi watu ambao wameokoka katika manyumba yao na biashara zao. Maanake walikuwa wanaamini ukisema umeokoka, wanajua huyu atapiga kazi, biashara yangu itaendelea, hakuna uwizi hapa, mtu atapiga kazi vizuri, hata penseli haitapotea hapa, mtu hatatoka kabla ya masaa yake hayajafika, najua hii kampuni itaendelea, nyumba yangu iko kamili. Tumefikia hapo kweli? Nauliza, tumefikia hapo kweli? Ya kwamba ukisema nimeokoka, hata watu wataki CV kwanza. Ukisema tu umeokoka, hiyo CV tayari. Watu wasema huyu bwana mpeni kazi. Mambo ya CV tutaangalia baadaye. Sasa ilifikia hapo katika uvuvio wa kutendereza, ilifikia hapo ya kwamba ukiwa umeokoka watu wanakuamini kabisa. Leo unasikia mzee wa kanisa amepatiwa kazi kwenye serikali, kidogo mabilioni ya pesa yamepotea, na hiyo ilikuwa department yake. Naona leo mtu yasema yeye ameokoka, sitaki kuwataja majina wengine, patiwa nchi, vituko. Wachungaji wengi walichukuliwa wakaenda kule Ikulu wakaomba wakafunga mapepo huko, vituko. Watu wanatuoshechea kidole sasa, nyinyi walokole ndio mliofanya mambo haya. Uvuvio wa kweli utatubadilisha sisi kuelewa majukumu yetu katika Kristo. So what is the secret then to revival? Najua wengine mnatarajia hapa nitazungumza kitu kimoja hatari sana, kitu kimoja hapa kikubwa sana. Hapana, hapana. Narudi tu kwenye vitu vya kimsingi. Vitu vya kimsingi, maanake hivi vitu vya kimsingi tukivifanya vizuri kama kanisa, uvuvio utakuja. Ili kanisa litakuwa na mahali pa kutosha, ibada zitaongezeka, watu watakuwa wengi. Bwana asifiwe sana.
Lakini mbali na hiyo, maisha yatabadilika. Maanake tunaweza tukawa wengi na hatujabadilika. Unaona? Jambo la kwanza, kusikia na kusoma neno la Mungu. Hiyo ndio siri ya kwanza. Katika ino siri inayoongea, the secret to revival, kusikia na kusoma neno la Mungu. Unalisikia ndiyo kama hivi unavyolisikia, lakini kwenda kusoma neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy 8:4, 8:3, so he humbled you, allowed you to hunger and fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Ya kwamba ili mpate kujua ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Yesu katika Mathayo 4:4 anapokumbana na shetani, anapomjaribu kule jangwani, anakiri, ananukuu ili andiko akisema mwanadamu hataishi kwa mkate. Hapo amefanya nini? Shetani amemwambia abadilishe mawe yawe mkate. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia kwa neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Warumi 10:17. Sasa lazima turudi pale katika kulisikia neno la Mungu. Kulisikia. Kuna tofauti. There's a difference between hearing and listening. Okay? Kuna tofauti. Hii hearing inayoongea hapa ni ile ya kusikia kwa umakini ndio uweze kuelewa, alafu kwenda na kulisoma lile neno. Jambo la pili, studying and memorizing God's word. No, kuna tofauti ya kusikia na kusoma na kwenda kufanyia kazi lile neno. Studying, studying. Studying is not just reading. Unajua naweza soma kitu. Studying ni kwamba naanza kupekua. Eh? Neno la Kiswahili la study ni gani, mchungaji? Eh? Kujitahidi. Maana ukisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa pili 15 inasema study to show yourself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ya kwamba jitahidi kujionesha ya kwamba wewe ni mtu ambaye amekubalika na Mungu, mtu ambaye hahitaji kuwa na mawaa akiligawanya neno la kweli. Studying, studying. Psalms 119 verse 11 inasema ndani ya moyo wangu nimelificha neno lako nisije kukutenda dhambi. Sasa ili ufikie hapo pa kuweza kulificha neno la Mungu ni kwamba umelisoma, umejitahidi kulipekua, alafu ukalinukuu, umeliweka katika kumbukumbu yako, memorizing. Mimi napenda ndugu zetu wa mama mdogo. Nikisema ndugu zetu wa mama mdogo mnanielewa? Eh? Ama mwelewe? Mnanielewa? Wale bwana, mtoto mdogo anapelekwa madrasa, anaanza kufunzwa jinsi ya kulisoma na kulinukuu. Eh? Ile Qur'an na meza yule mtoto. Alafu anaweza kukuchapia hata chapter nzima ya Qur'an. Sisi watoto wetu bado Sunday school tuwafundisha nini? Eh? Sasa mtoto wa dini ya mama mdogo miaka 8, jaribu kumhubiria umwambie Yesu ni Bwana. Yahitaji roho ampige yule mtoto, amshike ngeta, na yule mtoto anaweza kuokoka. Maanake toka utotoni mwake akizaliwa tu hivi kuna maneno anasemewa yule mtoto.
Alafu anaanza kuingizwa, anachapwa. Wale wakikosea wakija hivi hapa mama wengine hapa, watoto wenu wakichapwa Sunday school kwa sababu memory verse moja tu hawaja, mtasema Sunday school gani hiyo? Kule watu wanachapwa, akisimama anukuu ile Qur'ani ashindwe kuinukuu, anakula kikoto. Yaani hili neno laingizwa kwa lazima ndani yake. Sisi hapa bado tunafanya mchezo. Sasa hapo ukimuuliza mtu hapa akupe tu maandiko matatu, to babaika. Sasa utamshinda shetani vipi? Uvuvio utakuja vipi? Na acha niwaambie umuhimu wa hii. Kwa tuende katika hii ya mwisho alafu niwaelezee sasa umuhimu kwa nini nazungumza juu ya kulisikia na kulisoma, kujitahidi na kuliweka kwenye kumbukumbu lile neno. Alafu hiyo ya tatu ambayo nasema, kwanza tuende katika Acts 17. Acts 17:10 to 14, inaongea juu ya Wakristo wa Berea. Inasema hawa Wakristo wa Berea walikuwa wenye kufaa sana, maanake walipolisikia neno walienda tena wakasearch, wakajaribu kusakanya kwenye maandiko kama yale ambayo mitume walikuwa wanafundisha ni kweli. Na walipoona kweli yale walioyapata na yale mitume waliosema yanaambatana, Biblia inasema imani yao iliongezeka na wakaamini. Sasa unaposikia neno la Mungu kama hivi, alafu uende ukae chini pengine na jamii yako, ulisakanya lile neno la Mungu ama peke yako, alafu prayerfully usikize tena, unaona kama ni kweli yale mimi ninayoyaongea, inakupa nguvu zaidi ya kuamini neno la Mungu. Sio kuniamini mimi, kuamini nini? Neno la Mungu. Sasa jifundishe kutenga muda wa kusoma neno, kujitahidi kulisakanya lile neno, alafu kujaribu kuchukua verses kadhaa kuweka ndani ya nini? Ndani ya akili yako na ndani ya moyo wako. Manake utajikuta katika hali hizo, hali utakapojikuta hilo neno ndio litakalokusaidia. Hautarudi tena Biblia ilikuwa yasemaje vile? Lile neno lilo ndani yako ndio sasa utalitamka katika ile hali na litakusaidia wewe kushinda. Alafu tatu, meditating God's word. So nimesema hearing and reading, studying and memorizing, alafu meditating God's word. Sasa hii inaenda deep zaidi. Ni zaidi ya kustudy na kumemorize. Ha? Meditation ni kwamba sasa unalifanyia kazi, unalitafakari lile neno, linaanza kuaffect department zote za maisha yako. Joshua 1:8 inasema, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that you might observe to do all that is written therein. For then thou shalt make thy ways prosperous, and then you shall have good success. Sio success tu, good success. Yoshua anaambiwa hivyo kwamba sheria hizi, kitabu hichi cha sheria hakitatoka kinywani mwako, lakini wewe utatafakari usiku na mchana, ili kusudi uweze kufikia mahali pa kufanikisha njia zako. Sasa lile neno meditate pale katika kitabu kile cha Yoshua 1:8 ni neno la Kiebrania haga, ambalo linamaanisha kufikiria, linamaanisha kutamka, linamaanisha kunena, linamaanisha kufikiria kwa undani sana. Ponda, inaitwa ponda, yani unaingia ndani kabisa kulichambua. Inamaanisha kukiri. Sasa hapo ndio tunapoongea juu ya meditation, ya kwamba neno liko hapa kwenye mdomo wako. Sijui kama ushaona Waislamu wanatembea na tasbih, eh? Ushaona Waislamu wanatembea na tasbih, alafu anapiga papa. Unajua ile wameiga wapi? Wameiga Waebrania. Anapiga papa, alafu unamuona kama anaongea maneno yake peke yake. Ile Qur'ani ile yoisoma na maombi fulani kwenye Qur'ani yoipiga ile. Sasa Sasa ile wameiga kutoka kwetu. Sisi ndio tulikuwa tunataka tufanye hivyo. You meditate, yani kila faculty yako imekuwa dominated by God's word. Akili yako, maneno yako, ukiongea kidogo papa pa mtu ashapata andiko. Hivi na hivi papa ushasema andiko. Umejipata katika hali fulani, haukimbilii kwanza kuwa na wasiwasi na kuwa na una neno la Mungu lasema nini juu ya hii hali? Yaani hiyo constitution, mimi napenda nani ambaye ni wakili hapa? Nani wakili hapa kanisani? Hatuna wakili hapa. Ha? Mimi napenda mawakili. Wakili anaweza kuambia sijui nini na nini, anakuambia chapter 7 sijui sabbatical what nini nini, ashakuchapa papa paka sasa mbaki hivi. Sasa kama sheria yasema hivyo, si bibi basi yameisha. Unaona? Ashakuchanganya. Maana yake ukishaambiwa chapter 7 sijui sabbatical 2 sijui nini, ushachanganyikiwa. Ndio ashachapa hivyo, amekuletea constitution, amekupiga nini na nini. Sasa lazima na wewe ikiwa unataka kumpinga uwe wajua katiba yasema nini, ndio umwambie na katiba nasema nini. Lakini huwezi kumwambia lakini mimi kwa maoni yangu. Maoni yako yafanye kazi katika katiba. Tunapoongea masuala ya katiba, maoni yako weka kando. Maoni yako hayahusikani. Vile vile tunapoongea juu ya neno la Mungu, maoni yako hayawezi kukusaidia. Maana Biblia inasema he has exalted his word above all his name. Ameliinua neno lake kushinda jina lake. Sasa ni neno la Mungu ndio litakusaidia. Unapokwenda kuomba, omba neno. Unapokiri, kiri neno. Unapojipata katika hali fulani, sema neno. Hiyo ndio itakusaidia. Lakini ukianza kusema Bwana, hata wamesema kwamba mimi nitakufa. Neno la Mungu linasema nini kukuhusu wewe? Tunaelewana? Na wacha nielezee kwa nini hii ni muhimu katika uvuvio huu wa siku za mwisho. Maanake Mungu aliwahi jaribu wanadamu na uvuvio bila kujua neno, na kulitokea sarakasi. Si kwamba kuja kuwa na uvuvio hapa duniani, kumekuwa na mauvuvio tu mengi. Lakini shida ni kwamba watu wanafika mahali wanajienua wao sasa. Wanajisikia wao ndio controller wa ule uvuvio. Wanataka sasa wao ndio wa control roho, atashuka vipi, atafanya nini? Roho wa Mungu anaweza kumcontrol. Ati roho wa Mungu shuka sasa. Roho anashuka akitaka na anapiga kazi yake na anakwenda. Tunaelewana? Sasa watu wakapita, sijui kama kuna jamaa fulani anaitwa William Branham. William Branham alikuwa illiterate, hakusoma. Lakini alikuwa mtu wa maombi. Na Mungu akachukua William Branham kumtumia katika kazi yake. Lakini Mungu si mjinga. Mungu akikuona hujasoma neno, anakupa mtu ambaye, ama wewe ni illiterate huwezi kufundisha watu neno lake, anakupa mtu ambaye anaweza kukusaidia katika hiyo kazi. Akampatia jamaa fulani, nimesahau jina lake kidogo, kumsaidia. Sasa ilikuwa wakienda katika mikutano, yule bwana ndo anafundisha neno, alafu ikija katika manifestation of the power of God, William Branham anakuja. Alikuwa akisimama hivi through word of knowledge, anaweza kukuita jina lako akakuelezea mambo yanayotendeka katika maisha yako, ama kama ulikuwa umetenda dhambi fulani hata jana, mpaka unaanguka hapo ukitubu. Na kuna wakati alikuwa anahubiri mpaka watu wanaona kuna kitu kiko hapa, mwangaza fulani uko hapa juu yake. Wakati anatoa sasa anatembeza katika eneo. Na hiyo ilikuwa inaitwa Healing Revival. Ilifanyika baada ya vita vya pili vya dunia. Ikaanza, akawa akija anatumia hivyo power cha word of knowledge, alafu anaombea watu. Anajua kwamba unaweza kuwa hata wewe unajijua uko na ugonjwa fulani, lakini yeye yuaona kama x-ray mpaka sehemu yako ya ndani ni nini ambayo imeumia, na anakuita, anakuelezea na anakuombea, unapata uponyaji. William Branham, hivi ni vitu nimesoma, nimeenda chuo cha Biblia nikasoma juu ya God's General, na ni mmoja wao kati ya God's General amekuwa listed hapo. William Branham akataka kufundisha pia yeye, akaanza kufundisha. Alipoanza kufundisha, akaanza kuingiza dosari, doctrine sasa zake mwenyewe. Akaanza kusema Mungu alimfunulia kwamba Hawa alilala na shetani.
Unaona? Akafika mahali William Branham akasema masomo kwanza, masomo haya education na intellectualism, hii ndio adui mkubwa wa injili ya Kristo, ya kwamba masomo ya hali ya juu ndio antichrist. Kwanza akasema kama umesoma sana wewe basi sasa ndio sasa umeshika mambo ya antichrist. Basi ilienda kusambaratika hivyo, ikasambaratika hivyo mpaka sasa ikawa hakuna nguvu tena. Acha niwaambie, Mungu anaweza vuvia ile kanisa, lakini watu wanapotoka tu katika neno la Mungu tu hivyo polepole, Mungu anawapatia muda mtubu, lakini unatoka tu katika neno lake hivyo, constitution ndio constitution hiyo, katiba ya kuguide ile revival ile itakavyokwenda polepole, unaona uvuvio unaisha. Leo kuna dhehebu laitwa the Branhamites, ambao wao wanapokutana wanadiscuss mafundisho tu ya William. Sijui kama mshakutana nao, kama vile Jehovah Witness wako the Branhamites. Lakini ukichunguza yule mtu wa Mungu ambaye ndio asemekana alianzisha hiyo, ni mtu ambaye alikuwa na roho, lakini hakuwa na nini? Na neno. Na Mungu akampatia mtu ambaye wa kumsaidia katika hiyo, lakini akafika mahali akaona, kama mimi naweza kutembeza power ya Mungu, kwa nini nisifundishe? Kwa nini nisifundishe? Akaanza kufanya hivyo. Na ndio maana nasema kwa nyinyi ambao mmeenda shule, jamani, sikieni neno na mulisome. Sijui lini ulisoma Biblia yako wewe. Alafu study, chukua muda, soma, jitahidi kusoma lile neno la Mungu na kuanza kunakili maandiko yaweke katika kumbukumbu jamani. Ndio Mungu akikunenea kama ni kitu ambacho kinaambatana, kwa sababu chochote Roho wa Mungu atakachokunenea lazima kiambatane na neno lake. Kikienda nje ya neno lake sio ya Mungu. Full stop. Tuseme mambo mengi hapa ya kusumbuana kanisa. Ati Mungu amekwambia nini? Umwache mke wako, sio ya Mungu. Tumeelewana? Mungu amekwambia yule ndio bwana yako na ni bwana ya mtu tayari, sio ya Mungu. Tumeelewana? Mungu amekwambia utoe pesa zote mpaka renti ya nyumba na kila kitu, alafu ubaki waombaomba. Hiyo ya Mungu kweli? Eh? Utoe mpaka school fees ya watoto. Hiyo ni ya Mungu kweli? Tunaelewana? Sasa hivi ndio vitu vinaleta shida. Tutalaumu mchungaji na mchungaji hajakwambia hivyo. Wewe mwenyewe wasema Mungu aliniambia nitoe kila kitu. Na kama Mungu amekwambia kweli utoe, Mungu atatengeneza njia nyingine immediately ya wewe kusoma. Hautabaki sasa wababaika. Kuna ndugu alikuja kanisani siku moja, injili ikamshika ikamshika, basi akachukua kila kitu kilicho mfukoni akaweka pa. Baada hapo anza zunguka, ndugu bwana nisaidie na fare. Fare. Anditoa yote. Basi Mungu akupe. Mungu ataleta mtu direct kwako aje akwambie ndugu shika hii. Kwa sababu yeye ndo alikwambia ufanye nini? Utoe. Tusimsingizie Mungu vitu vingine mpaka tunafanya kanisa lionekane kama liko confused. Yeye Mungu mwenyewe amesema fungu la kumi, fungu la kumi, 10%. Na hiyo pia yatushinda. 10%. Hajakwambia mambo mengi. Alafu na sadaka, leteni sadaka na zaka. Hajakwambia lete kila kitu. Hajasema hivyo katika neno lake. Sasa wewe ikiwa kweli amekwambia hivyo kama vile alivyomwambia Colgate. Unamjua jamaa anaitwa Colgate? Colgate, hiyo kampuni unasikia Colgate ya dawa mswaki. Colgate yeye Mungu alimwambia, in fact hata si Mungu alimwambia, yeye ndo alichallenge Mungu akamwambia atampatia Mungu 90%, anataka kusurvive na 10%. Yeye ndo alichallenge Mungu kumpatia 90% abakie na 10%. Na Mungu akaiongeza ile 10%. Leo Colgate iko kila mahali. Mpaka mahali ambako saa zingine Coca-Cola haijafika, Colgate yajulikana. Mpaka mtu yasema Colgate ya yako fresh. Hajui kwamba yako fresh nyingine na Colgate nyingine. Labda saa hizi mambo yamebadilika badilika, lakini sisi tukiwa tunakuwa Colgate ndio ilikuwa dawa mswaki tunayoijua. Unaona? Kwa sababu yeye alichallenge Mungu.
Sasa kuna vitu vingi. Ati Mungu akwambie wewe kwa sababu umezidiwa na mwili na inafika miaka 30 haujaolewa, ni sawa utafute mtoto. Mungu hawezi kuambia hivyo. Tunaelewana? Ati tafuta mtoto siku zinae? Hiyo ni akili yako ndio iliyokuambia hivyo, sio Mungu. Mungu hajachelewa. Mungu ana mipango yake. Unaona? Mungu hawezi kuambia ati sasa fanya hii corruption, chukua hizi pesa tu, utamtolea Mungu fungu la 10. Unajua kuna vitu tunajijustify. Mungu hawezi kuambia hivyo. Hana haja na pesa za corruption, pesa za ufisadi Mungu hana haja nazo. Hana haja hata ya fungu la 10 la pesa za ufisadi. Sasa usijitie moyo ya kwamba nikichukua hii na ni ya ufisadi na nimtolee Mungu, Mungu atanionekania. Unaletea laana watoto wako mwenyewe. Maanake unawapeleka shule na pesa za ufisadi, unaona? Unawalisha na pesa za ufisadi, alafu kesho wewe utamlilia Mungu kwa nini watoto wamemwacha Mungu. Inasemekana hivi ya kwamba hearing enables you to retain up to 10%. Kusikia inakusaidia wewe kuweza kukumbuka 10%. Kusoma inakusaidia wewe kuweza kukumbuka mpaka 10%. Alafu kuona, ambao sasa ukija katika studying lazima uone kitu ndio unakisoma, inakusaidia wewe unaposoma kitu ile kustudy kitu vizuri na kumemorize ile kitu, inakusaidia wewe kuweza kuifikisha mpaka 30%. Lakini practicing enables you to retain up to 75%. Ukilitendea kazi, ukitendea kazi kile kitu ambacho umekijua, ufahamu ule ulionao, maarifa yale ulionao, utaweza kuweka ndani kumbukumbu mpaka 75%. Imethibitishwa kisayansi kabisa. Wacha sasa niwashangaze nyingine ambayo pengine mtataka kufanya. Lakini ukilitendea kazi ndio 75. Ukifundisha kile ambacho umesoma, umestudy, umepractice, ukikifundisha una retain mpaka 90%. Sasa secret iko hapa. Utasema nitaenda kufundisha wapi? Leo ukitoka hapa, yale ambayo umeyasikia, nenda kaketi chini na familia, wafundishe tena. Ndio sasa uretain 90%. Kesho ukienda kama kuna fellowship kazini na wewe una nafasi ya kuniona, nenda ufundishe watu kile ambacho umekisikia. Hata usiende kutafuta knowledge nyingine tofauti, hii hii tu ya revival, siri za uvuvio. Fundishana watu, fundisha marafiki, fundisha rafiki ndugu zako, fundisha watoto wako. Aha. Fundisha. Alafu uone vile ambavyo neno la Mungu litaanza kutenda kazi katika maisha yako. Lakini pengine unaweza kujiuliza faida haswa ya kusoma maandiko. Kwa nini nachukua maandiko naunganisha na hii? Kwa sababu Bwana anatenda kazi kupitia maandiko ndani yako, kupitia neno lake. Bwana anatenda kazi kadri ya uwezo wa neno lake na kulitii neno lake. Sio tu kulijua, kulitii lile neno. Bwana anakuvuvia wewe na anakutumia wewe kuwa chanzo cha uvuvio kwa maisha ya mwingine. Moja ni renewal of the mind. Maandiko yanabadilisha akili zetu, nia zetu. Manake wewe una utamaduni wa Kigiriama, wa Kijaluo, wa Kibaluya, wa Kimasai, wa Kikamba umekushika. Wengine mko kanisani, lakini kikiumana tamaduni lazima zifanye nini? Zifuatwe. Naona neno la Mungu linabadilisha. Romans 12:2 says, be ye not conformed to the world, but be ye renewed by the transformation of your mind, that you may prove that which is good Acceptable and perfect will of God. Ya kwamba musifananishwe na ulimwengu, lakini mubadilishwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili muweze kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mazuri, ya sawa na makamilifu. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanya hivyo. Ephesians 4:23 says, be ye renewed in the spirit of your mind. Ya kwamba mfanywe upya katika nia ya roho zenu. Mfanywe upya katika nia ya roho zenu. Alafu Wafilipi 4:8 inasema, finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. Ya kwamba mambo yote yale ambayo ni ya kweli, ni ya wazi, ni ya haki, ni masafi, yana upendo, yako na ripoti njema, ikiwa kuna wema wowote, ikiwa kuna sifa yoyote, hayo ndiyo mambo ambayo unastahili kufikiria. Sasa ukiwa uko na haya mambo kama haya, immediately akili yako inaanza kufikiria chuki, mara moja unajirudisha. Unaona? Akili yako ikianza kufikiria wasiwasi, unajirudisha. Haya sio mambo nitakana nifikirie. Unarudi katika mtandao ule unatakana. Akili yako ikianza kukutoa tu katika lust, unajirudisha haraka haraka. Huko siko, huko sio kwangu, kwangu ni hapa. Mambo yote ambayo ni ya haki, ni masafi, yana upendo, yana nuru, hayo ndio mambo nastahili kufikiria. Na neno la Mungu lina uwezo wa kufanya hivyo. Ya pili is pulling down strongholds. Neno la Mungu lina uwezo ya kuvuta na kuvunja ngome zile ambazo zimejitwika ndani ya maisha yako. Manake hujui wewe katika maisha yako na yale mambo mengine uliyoyatenda yalikuingiza wapi. Sasa zingine unapata ndio umeokoka, lakini bado umefungwa kwa sababu ya vitu ambavyo ulijiingiza. Neno la Mungu lina uwezo wa kuvunja. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5, it says, even though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, bringing to captivity every thought to the obedience of Christ. Ya kwamba kuleta kila wazo chini ya utiifu wa Yesu Kristo. Ya kwamba wazo lolote linalotaka kujienua, aidha mtu amelinena kwako ama ni wewe linakusumbua, unaweza kulileta chini ya utiifu wa Roho Mtakatifu, utiifu wa Yesu Kristo. Wapendwa, tumepewa nguvu nyingi sana, lakini wengine nawaona kama yule jamaa mwingine bado mnasema tunataka power. Na nguvu tushapewa. Nguvu ziko hapa ndani ya neno. Bwana asifiwe sana. Nguvu ziko hapa ndani ya neno. Kulijua neno la Mungu na kuliishia na kulitenda. Alafu mwisho anasema continuous development of Christ likeness. Yaani wewe unaendelea tu kubadilishwa kuwa kama Yesu. Unaendelea tu kubadilishwa kuwa kama Yesu kwa sababu unatafakari neno lake. Unajua Biblia inasema pale, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako Mungu, na neno alikuwako na Mungu. No. So unaendelea tu kubadilishwa kuwa kama yeye. Biblia inasema katika Waebrania 4:2 inasema kwamba na neno la Mungu lilihubiriwa kwao kama vile lilivyohubiriwa kwetu, lakini halikuwa faidi, maana wao hawakulichanganya na nini? Na imani. Hawakulichanganya na imani. Walilisikia likaingia na huku likatoka na huku. Hawakulichanganya na imani. Basi alikuwasaidia wao. Lakini James 1:21 says, lay apart all filthiness and all superfluity of naughtiness and receive the engrafted word of God with meekness, which is able to save your soul. Ya kwamba uchafu wote wekeni kando, alafu mulipokee neno la Bwana kwa unyenyekevu Linaloweza kuokoa nafsi zenu, linaloweza kuokoa nafsi zenu. Sasa napomalizia, wapendwa, nataka kuwapa changamoto. Sitaki tu watu wa, mimi umeambiwa mimi ni mwalimu. Mwalimu lazima apeane assignment. Si mnajua hiyo maneno? Sasa andika hii assignment chini tafadhali. Na mchungaji ufuatilie hii assignment next Sunday. Uone kama watu kweli. Ndio tunaanza hivi. Sasa tukianza kulijua neno, alafu tuanze kuomba neno, tumkumbushe Bwana ahadi zake za uvuvio, Bwana ataleta. Na atakapoleta atapata watu ambao wamekuwa equipped. Haitakuwa kazi ya mchungaji sasa kufanya kila kitu. Wewe utakuwa unaweza kwenda na kuhubiria watu na kuwalea mpaka wakue. Hautawahubiria tu walete kanisani alafu waache. Ati Pastor Luganje sasa chukua hao, niliwaokoa. Utawalea wale watu maanake unalijua neno. Bwana asifiwe sana. Nataka ujifundishe, okay? Na uandike chini maandiko matatu ambayo yanaweza kuongea na hali yako ambayo unapitia saa hizi. Wengine hamwandiki chini. Nataka uende usome na utafute maandiko matatu. Na tuko katika digital age. Siku hizi ni rahisi. Ukija hapa uende Google useme scriptures about worry. Itakupatia scripture zote katika Biblia ambazo zinaongea juu ya wasiwasi. Ukiona scripture on healing, itakupatia maandiko yote katika Biblia ambayo yanaongea juu ya hii. Yaani Mungu ametusaidia na hii digital age. Zamani ilikuwa twakusanya, inabidi usearch maandiko yenyewe. Ukitafuta tu maandiko ya upendo katika Biblia ama scriptures about marriage, itakupatia maandiko yote ambayo yanaambatana na hayo. Kwa hivyo ni nini unachopitia? Chukua maandiko matatu. Alafu memorize and meditate hayo maandiko matatu. Sijasema mengi, matatu tu yanaongea juu ya ile hali yako. Ikiwezekana pia, kama inawezekana, hayo maandiko matatu walishe watoto wako pia na wao. Kuweni katika hiyo changamoto yote pamoja. Memorize and meditate. Alafu la tatu, personalize the scripture. Personalize the scripture. I am the Lord that healeth thee. Shida yako ni ugonjwa. Personalize it. He is the Lord that healeth me. Me. Personalize it. He said, and my God shall supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Philippians 4:19. Personalize. My God shall supply my needs. This need, this need, this need that I have. Zitaje. Ziingize pale katika hayo maandiko. According to his riches in glory through Christ Jesus. Uko na shida ya hasira. Be angry and sin not. Let not the sun go down while you are still young. Chukua hiyo. Sema, I can be angry, but I will sin not. The sun will not go down while I'm still angry. Siweke watu ndani ya moyo wako Bwana, watu ambao hawalipi rent, umewafungia tu hapo ndani. Utajiletea shida. Mtu alipi rent na wewe umemfungia hapo ndani, utajiletea shida. So personalize the scripture, speak them out, encounter all contrary thoughts. Yale mawazo yote ambayo yanaenda kinyume na hayo maandiko, tumia hayo maandiko kuya challenge. Alafu share them with a family member, a friend or a neighbor. Share hayo maandiko. Share hayo maandiko. Now siri iko hapa. Ukiweza kuweza kunukuu hayo maandiko matatu kila siku, kwa wiki moja utakuwa na maandiko 21. Ukiweza kunukuu kila siku maandiko matatu kwa siku 7, kwa wiki moja utakuwa na maandiko 21. Lakini tuseme umeshindwa kabisa, you practice just 3 scriptures per week.
Ukienda walk kama mimi vile jana nilienda walk for 10 kilometers nikiomba na kukiri maandiko mpaka huko mbele ya Salt. Hata kwa sijui Salt ni wapi. Kapita huko mpaka huko mbele nikarudi. Hii saa yangu najua inaniambia nimetembea kilomita ngapi. Piga 10 kilometers nikiomba na nikikiri maandiko. Kwa hivyo nimekill 3 birds up. Nimepiga maandiko, nimeomba na mwili pia nao pia mafuta kidogo nimekata. Ukiweza tu kuchukua maandiko matatu kwa wiki uweze kuinternalize, kwa mwezi utakuwa na maandiko 12. Kwa mwezi utakuwa na maandiko 12. Kwa mwaka 12 times 12. Pastor Luganja, wewe ndio ulikuwa mkali maths. Eh? Utakuwa na ngapi? 1. Utakuwa na maandiko 144. Hebu niambie wewe, ikiwa ukichukua tu hata kama sasa kuanzia huu mwezi wa 5 upige, umekosa ile miezi 4, lakini uchukue mwezi wa 5 upige, hata kama utakuwa na maandiko 100 hivi. Mwaka ukiisha na maandiko 100. Wakisema hivi ushaambia neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno la Bwana watakuogopa. Hata shetani mwenyewe atavuta rasi nyuma. Lakini wewe kama ni maoni yako na vituko vyako na kilio chako, hivyo havisikiki. Ukienda kotini, yule wakili atakwambia si maoni, ni sheria vile inavyosema ndio inavyosikizwa pale pale kotini. Sasa chukulia hii ya muhimu, kwa sababu revival ya kweli, uvuvio wa kweli umejengwa katika neno la Mungu. Umejengwa katika neno la Mungu. Thy word is a light unto my path. Thy word is a light unto my path. Psalms 119 verse 105. A lamp to my feet, a light to my path. True spiritual revival brings life and light. Uvuvio wa kweli unaleta uzima, unaleta nuru ya Mungu. John 1:1-5. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God, and without him there was nothing made that was made. In him was life, and the life was the light of men. Uvuvio wa kweli unaleta uzima na nuru. Uvuvio wa kweli wa kiroho unaleta utukufu kwa Mungu, unaelekeza utukufu kwa Kristo. Ukienda mahali upate Kristo ainuliwi, watu tu wanataja vitu vitu vyao na vitu vitu vyao na man of God, the mightiest prophet of the Lord. Nasikia mambo mambo kama hayo, eh? Toroka mbio. Lazima usikie Yesu ndio yafanya nini? Yainuliwa hapo. Uvuvio wa kweli, Yesu anainuliwa. John 1:14, it says, and of his fullness have we all received, even grace for grace. Lakini nasema hapo, and the word lived among us and was manifested to us, and we beheld his glory, the glorious of the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. Kwa hivyo uvuvio wa kweli unajengwa hapo. Maana Mungu kulingana na Wakorintho wa pili 3:18 anataka kutupeleka sisi kutoka utukufu hadi utukufu. We all beholding as in a glass the glory of the Lord with open face are changed even to the same image from glory to glory by the same Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anataka kutupeleka katika utukufu, lakini lazima tulijue neno la Mungu, tukae ndani ya neno, tuombe neno, tulitende neno, alafu sasa yeye atuvamie na utukufu wake. Tusimame sote. Worship team.